Jembeka 20, 20 ya Jembe FM.
Yeah, bana, time ya countdown ya Jembeka 20 leo hii ya pili kabisa kwenye mwezi huu hapa nane. So guys, welcome to the show na karibu sana kama ndo kwanza una join unaisikiliza the first hit urban station. Hii ni 93.7, mimi ni Baritone na I'm your host. Ngoma ya kwanza leo, Oh Mama Tetema, Summer Anthem, Global Way. Shout out to Vanny Boy na timu yake kwa pamoja kwenye hili ambalo wanalifanya kupitia hii hapa track. So hii ni Asian version na it's another remix ya kwake Vanny Boy pamoja na Nora Fatehi baada ya ile ya Maluma, na ndani bana unapata taste ya Bongo Flava, lakini pia taste ya muziki kutokea pale India. Official video ya hii ngoma mpaka hivi sasa as we are speaking imepata watazamaji zaidi ya bilioni 7 kwa, I mean milioni 7 bana kwenye mtandao wa YouTube kupitia channel ya T Series. Nitakuja kukuambia baadaye kuhusiana na T Series, lakini right now fahamu kwamba hii ni remix ya nne kwenye hii hapa ngoma ya Tetema kutokea kwake Vanny Boy, cause original version ilitoka miaka 6 iliyopita alongside Platinum Diamond. Baada ya hapo ikatoka ni remix nyingine ambayo aliweza kumshirikisha Pitbull, Mohombi, Gion pamoja na Platinum Diamond pia. Remix ya pili ambayo ilifuata ilikuwa ni ya Kiafrika kidogo niseme hivyo, cause iliwashirikisha wasanii ambao wanafanya vizuri kwa hapa barani Afrika. Alikuwepo Patoranking kutokea pale nchini Nigeria, lakini pia alikuwepo Zlatan pamoja na Platinum Diamond. Remix ya tatu ilifuata ambayo ilikuwa ni ya kwake Maluma, yenyewe ikafahamika kama Mama Tetema, lakini ya nne ni hii hapa ambayo imetoka si tarehe 9 ya mwezi huu hapa wa 8, inaitwa Oh Mama Tetema, Vanny Boy alongside Nora Fatehi. Na speaking about T Series, nilikwambia kabla kwamba nitakueleza kuhusiana na T Series ambao hii video inapatikana bana kwenye official channel ya kwao T Series. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa filamu kutokea pale Bollywood, kwa maana ya filamu za Wahindi, T Series ni kampuni ama sio kampuni ngeni kwenye macho pamoja na masikio yao, cause jamaa wamehusika kutayarisha soundtrack nyingi sana ambazo zipo kwenye filamu za Wahindi, wenyewe tunaita nachi kibongobongo, na wamekuwa wakifanya hivi tangu mwaka elfu mbili, not elfu mbili bana, mwaka 1983, na kampuni hii iliweza kuanzishwa mwaka huo, so wamekuwa wakifanya hii shughuli kwa muda mrefu sana, naweza nikasema hivyo. So for the record, T Series ni recording label, lakini pia kampuni ya uzalishaji filamu kutokea pale nchini India ambao wana share zaidi ya asilimia, I mean wana share zaidi ya asilimia 35 kwenye soko la muziki wa pale India, na jamaa wana namba kubwa sana kwenye channel yao ya YouTube. So usishangae kuona video inapata views milioni 7 ndani ya siku moja. For the record, pia wanashikilia nafasi ya pili nyuma ya Mr Beast kwa maana ya channel ambayo iko na subscribers wengi zaidi, wakiwa na zaidi ya subscribers milioni 300 kwenye official YouTube channel ya kwao. So Vanny Boy anasema kwamba sio yeye tu ambaye huwa anazi approach hizi remix, even wao pia wamekuwa wakimtafuta wakihitaji kufanya naye kazi kupitia hii hapa ngoma, cause ni ngoma kubwa.
Kitu kizuri ni kwamba sio tu mimi ambaye na request, watu wanakuja wananiambia bana, tumependa hii sound, we need to do something with this. Sio tu kama mimi natoka naanza jamani, Tetema ndo hiyo, hapana. Ni kitu kizuri kuona kwamba watu wanapenda na tunafanya version na zote zinakuwa ziko very successful. Uliona ilivyokuwa ya Maluma au sio bana, lakini hii pia inayokuja ambayo nimefanya na Nora Fatehi na Shreya Ghoshal, one of the biggest artists, umeelewa sijui yani. Alafu ni project ambayo tunaifanya na T-Series pia. Ni kampuni kubwa sana duniani, umeelewa sijui. Yani kwa Bollywood kila msanii ambaye yuko India ana dream kufanya kazi na T-Series. Kwa hiyo mimi kupata nafasi kufanya nao ilikuwa ni ndoto. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuifanya na imani watu wataipenda. It's something beautiful.
Yeah, so shout out to Vanny Boy once again bana, umesikiliza Oh Mama Tetema kwenye nafasi.